Watoto wao si watoto wake si haiko hapa. Mimi watatu.
Watoto wangapi?
Haiko na watoto watatu.
Na mlikuwa mnakaa na huyo msichana?
Tulikuwa nakaa na yeye tangu kitambo. Tumekaa na yeye sana hapa kwangu. Kwa hivyo hiyo ugonjwa ilikuja juu ya nini? Ya hii gasi ilipigwa na polisi. Mpaka tukauliza polisi, ni nini mnatupigia gasi kwa nyumba? Wakasema bado tutapiga. Sisi wazazi tunaambiwa hivyo na hawa watu ni wetu. Naomi Wanjohi, mimi ni mkaaji wa Flamingo Estate Section 5. Vile hii maneno ilikuja hapa ndio ikatugonga. Msichana wangu alikuwa kwa nyumba. Kukua kwa nyumba ndio ya kwanza akatupio. Ikawaka. Kuwaka kabla tuende tumwangalie, tukakuta ameshomeka mpaka maguo zake. Sasa kutoka hivyo ndio tukampeleka nini hospitali Medi. Hakuadmitio, akakaa akarudi siku hiyo. Tukakaa tukakaa tena kukatumwa ingine kwa hii nyumba. Sasa hiyo ndio ilimweza kabisa kabisa. Juu alikuwa akisema babu zake anasikia ushungu na maini yake anasikia ushungu. Sasa ndio tukampeleka Medi akaadmitio. Kuadmitio akaangalilio nini yake ndio imefura juu ya gasi. Ndio sasa huo msichana wangu akaaga dunia, kaenda. Kwa hivyo mimi nataka haki ya huo msichana wangu. Hiyo tu.
Mlielezwa nini imefura yake kwa hospitali?
Hii nini? Lungs zake.
Wakati wa kwanza mlielezwa aje hospitali?
Ya kwanza sasa ile tuliendaga alipewa tu Panado na tukaandikiwa dawa tuende tununue.
Wakati wa kwanza?
Na tukanunua. Siku hiyo hakulala. Alilala akipiduka hivi hivi, ananiambia mam, niinue juu. Juu amejishindwa kabisa. Ndio akamaliza siku mbili. Akaniambia mam, nimeshindwa kabisa, nipeleka Medi. Ndio nikampeleka Medi juzi na akapewa ati ruhusa. Kupewa ruhusa ndio nikamuuliza Mobi, si tumelipa shi hii nalipo hapa. Hii kwa nini utibiwi naye? Hakutibiwa, na ndio tuligojea atibiwe naye. Tukafanya nini? Tukapelekwa kwa ward. Kupelekwa kwa ward jana ndio nikakuta nikuenda anaenda. Akaniambia mam, unishungie hawa watoto wangu wasikule shida. Hiyo tu. Na akaenda. Ni hiyo tu. Jua iko na familia yake.
Ni sawa mama.
Sawa.
Hiyo iko sawa kabisa.
Ama ujumbe wako pia kwa serikali ni gani? Ungependa kuwahimiza namna gani?
Mimi nataka wanisaidie watoto na wanilipie hasara hii ya huu msichana. Juu sina msichana mwingine, ni huyo. Hiyo tu ndio nataka nifanyie nini? Wanisaidie watoto wasome wake. Na nisaidie mimi mwenyewe juu sina kazi nafanya. Mimi nakaa tu. Huyu ndio alikuwa akinisaidia. Kama anafua nguo, kama anaona kazi ingine anakimbia anafanya, anakuja. Hiyo tu. Nataka nisaidie tu, usaidizi tu.
So mama, unasema unaona ni kama hiyo tear gas ndio iliweza kuaffect msichana wako.
Hiyo ndio ilimuaffect juu hakukuwaga mgonjwa.
Alikuwa na ugonjwa mwingine yoyote ya kifua?
Hakukuwa na ugonjwa yoyote ya kifua. Hakukuwa. Yote tukienda raga tunapewa hii ya nini? Ya answers, ati ni answers. Na si answer, ni hiyo gasi ilikuwa imeingia. Medical tukaenda tukaambiwa ni hiyo gasi iliingia kwa mwili.
Na hiyo vile mlimpeleka hospitali mara ya kwanza, baada mmerudi nyumbani, hali yake ilikuwa namna gani kabla sasa hii wakati imekuja kuzidi?
Tulirudi nyumbani Hiyo haikukuwa baya, lakini ya pili ndio ilikuwa baya. Yenye ilitupwa ya pili. Hiyo ndio ilikuwa baya.
Ya pili unasema wakati wa maandamano mengine?
Ikatupwa wapi huko? Ndio nauliza kwani polisi hapa kwangu ndio wameambiwa kujaga kunitupia nini tear gas. Sasa wamemaliza mtoto wangu. Na hawa ni watoto wake ule, watoto wadogo. Mimi nataka haki tu ya huo msichana. Juu nitaanzia wapi mkubwa na nimalizie wapi? Sasa nitafanya, si nitakuwa mwenda wa simu sasa. Jua ni watoto wanataka kukula, sina kitu ya kuwapea. Nitafanyaje? Na ndio hiyo nilikuwa nataka tuongee na nyinyi. Nione vile mtanisaidia.
Na kufikia kwa sasa mmechukua hatua gani?
Sisi hakuna kitu tumeshukua, sasa tunataka kumzika tu. Hata mazishi arrangement ndio inataka sasa wapatane hapa waone vile atasiko.
Lawama yako unaipeleka wapi mami?
Mami,
Una blame nani kwa hii manini ya mtoto wako?
mimi na blame nini hawa serikali tu. Juu wangestopesha hii maneno ya nini ya tear gas. Hiyo ndio tu. Tear gas itupagwa kwa estate kama hii iko na watoto ama watu wakubwa ama wamama wazee. Juu kama mimi nakuaga na nini pressure. Na mimi naendaga pale na kibia, hata sasa niko na dawa hizo pale kwa nyumba. Na mesaga tangu mtoto wangu nini agojeke. Sasa hivyo ndio mimi nataka. Nataka tu hiyo kitu nasema mtusaidie tu. Waondoleo, wawashe kutupa nini. Nao vijana wetu wawashe kutushia polisi mawe. Hiyo tu. Juu kama warusi mawe polisi wangetutupia gas. Hiyo tu ndio tunataka.
Kwa majina ni Jane, mi ni mjirani na ambao mwenye amekufa mi ni jirani yake. Kulikuwa na maandamano ya kijana mwenye alishikwa. Na huyo kijana venye alishikwa, watu walikuwa wamekasirika na ni jirani yetu tu tena bado hapa. Watu wakakasirika, wanataka haki yao. Kijana haonekani. Sasa venye tunaitisha huyo kijana haonekani, inaonekana ni makosa. Matia gasi zikaanza kurushwa. Siku ya kwanza tear gas ilirushwa. Huyu msichana mwenye amekufa, saa hiyo hiyo wakati ilimpata ndani ya nyumba. Wakati alitolewa akapelekwa Langalanga, na ilipelekwa Langalanga kama ametabika damu. Sasa vijana ambapo walikuwa wanafurugana na nini, hata hizi vitu unaona hizi zenye nimeshika hapa, mara ya kwanza zilitupwa tatu ndani ya nyumba. Mimi hata niliokolewa na vijana. Mara ya pili ikatupwa mbili, mara ya tatu ikatupwa tatu. Nikasema hizi vitu nitakaa tu nazo. Hata mi niliokolewa na vijana ndio walituokoa kwa nyumba. Sasa sisi tunaomba tu ni watutolee tu huyo kijana, hii furugo iwache. Juu kama bado hawajatoa huyo kijana, bado tutaumia, tutaumia hapa. Watu wengi wameumia mpaka tunashindwa tutafanya aje. Huyo kijana asipotolewa bado tutaumia. Bado hiyo tear gas itatupata. Na unapata hao vijana wanasema ati tukataze hao vijana. Si utaenda kukataza mob? Hauwezi. Wanasema ati tukataze hao vijana. Na wanatuambia hadharani msipowakataza tunarusha. Kwanza mimi moja walirusha tu hapo ndani wakisema ati vijana waiko ndani na hakuna. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Hata venye wanasema Thursday wasipotoa tena hiyo bado itakuwa tu hivyo hivyo. Hatujui next atakuwa nani. Ni hiyo tu mimi na hatujui next atakuwa nani.
Unaweza tufahamisha kijana ambaye unarifaa ni nani?
Brayo. Huyo kijana Brayo alienda na akaenda na akaenda hivyo. Na ni jirani yetu tu hapa. Sasa tutakimbilia wapi? Tutakimbilia wapi? Wasipomtoa bado tu tuko na shida. Tujui next atakuwa nani.
Na pia wewe kama mzazi ama jirani hapa hii mtaa yenu ya Flamingo, je, unafikiri hii vurugu inaweza ikakatizwa na nini?
Furugo wakitoa mwili yake ama watupe itakatizwa. Na wasipotoa sioni itaendelea. Ni uchungu, itaendelea. Sioni kama itaisha, itaendelea.
Ujumbe wako kwa serikali? Ujumbe wako kwa serikali?
Ujumbe wangu kwa serikali, tunaomba watusaidie. Tuone hiyo mwili ama watupe nini Brayo kama ako mzima. Wasipotupe kama ako mzima, tujakata tutapokea mwili. Hiyo tu.
Kwa majina iko sawa?
Nianze. Haya, kwa majina naitwa Jane Achieng' Odhiambo, mimi ni mkazi wa hapa Flamingo Estate. Hii section yetu inaitwa section 5. Maandamano ilianza wakati iko kijana alipotea. Alikuwa fisherman. Alipigwa na WS, hata mamake alithibitisha amepigwa. Alafu vile alipigwa akapotea hivyo.
Sasa ndio walikuwa wanauliza kama ako hai arudishwe akiwa hai, kama amekufa awekwe kama amekufa. Sasa hiyo kesi ilikuwa mpaka huko kwa polisi Central. Sasa watu wanaenda huko Central wasikie kesi vile inaendelea, lakini wanaahirisha, watu wa KWS wanaahirisha kesi. Sasa wakati wanaahirisha wanasemaga Thursday, Thursday. Sasa wakati waliahirisha kesi, vijana wakafanya maandamano. Sababu huyu kijana anaishi tu hapa hii section, anaishi section 4, lakini ni Flamingo yetu sisi ni majirani na yeye. Sasa vile vijana walikasirika, maandamano ikaanza, wakakuja hii mitaani yetu. Si tunaishi hapa karibu na barabara hii straight inaenda kwa game park. Sasa hapo ndio polisi huwa wanakaa kwa hiyo barabara, alafu vijana wanakuwa hapa mitaani wanarusha mawe upande hiyo. Sasa wakati wanaona mali mawe inatoka, hiyo ndio position wanarusha nini? Tear gas. Sasa kurusha tear gas ndio akarusha kwa boma ya kina huyu msichana anaitwa Mercy Mumbi. Mercy Mumbi alikuwa kwa nyumba. Ndio vile tear gas inarushwa inaingia kwa nyumba, hata mwenye iko kwa nyumba anapokea hizo moshi. Sasa akasema wacha nitoke nje ndio hiyo moshi at least ipungue. Alipotoka nje akapata hiyo moshi ndio imezidi zaidi. Msichana alikohoa, akafungwa na nini yake, mbavu yake ikajifunga, akatapika paka damu. Ndio mzazi wakaona wamkimbishe hospitali. Akakimbishwa hospitali na karudi nyumbani. Alifanyiwa matibabu kidogo akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, kumbe hii hali inaendelea kwa sababu kila Thursday lazima tear gas irushwe. Thursday ingine tena ikarushwa. Huyu msichana shida yake bado tu inaendelea. Sasa hii Saturday jioni, Sunday jioni ndiye akakuwa mbaya zaidi, wazazi wakampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali hiyo Sunday jioni, ikifika jana ya kesho yake Monday, msichana akaaga dunia. Na ndio mimi nauliza, na haki yetu itakuwa aje? Kwa sababu watoto wenye wanasoma hii area wote hawaendi shule. Juu ilisemekana watoto wasiende shule kwa sababu mara ya kwanza watoto walikunywa tear gas sana. Mpaka walimu wakasema watoto wakuwe nyumbani. Sasa watoto wamerudi nyumbani, bado watoto wanakunywa hiyo tear gas kwa nyumba. Hata mimi vile unaniona hivi, mimi ni mtu niko na high blood pressure. Alafu ni tear gas inaingia paka ndani ya nyumba. Ukitoka nje utakutana na mawe. Ukiwa ndani ya nyumba ni tear gas. Sasa tunauliza haki yetu itakuwa aje? Kwa sababu tuko na paka watoto wadogo. Hata mtoto wangu alikuwa amefukuziwa school fees. Yeye alikuwa anasoma shule za huko juu. Hao hawajakatazwa kwenda shule, lakini hiyo siku hakuenda shule. Alikuwa mgonjwa. Ako na homa kali, bado tear gas inaongeza homa. Sasa ndio mimi nauliza, tunaomba serikali ajue vile hii maneno itaisha kwa haraka. Kwa sababu ikizidi hivi hivi wagonjwa wataumia. Juu watu wengine wako na paka na nini huku, wako na asthma, wengine wako na nini na high blood pressure kama mimi, wengine wanakuwaga na kidney failure. Sasa tear gas ikiingia, si maumivu itazidi, ugonjwa itazidi. Hata mimi jana nilikuwa nikisikia nimechoka tu kwa mwili, mpaka nashindwa ni nini natuma mwili yangu ichoke. Nikajua hii tear gas nimekunywa zaidi. Na bado hii Thursday bado nasikia iliahirishwa, KWS iliahirisha ati paka Thursday, hii Thursday ya kesho ndio tena watu watakuwa kotini. Sasa ndio tunauliza, watu wakikuwa kotini, si watoto tena watarudi nyumbani? Alafu na tear gas bado tu itazidi. Na huwezi toka hapa useme atutoke uhepe juu ya tear gas. Hauwezi hepa kwa sababu hiyo tear gas inaingia paka kwa nyumba, inatoboa hizi marufu, inaingia ndani. Alafu bahati mbaya inaweza shika kitu alafu ichomeke, kwa sababu hiyo kitu ikianguka inatoa moshi na inawaka moto. Afadhali ukae karibu ndio uokoe vitu zako. Juu ukisema uepe hiyo tear gas, na wewe utabaki na madhara. Sasa afadhali tu ukae tu karibu tu ukutane na hizo shida zote.
Sawa.
Ni hayo tu.